The commission has a preventive and maintenance contract for the BVR system.
Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i amesema atashirikiana na tume ya uchaguzi nchini IEBC katika kuhakiki stakabadhi za baadhi yanaovimezea mate viti mbalimbali vya uchaguzi. Sycilia Wakesho na taarifa zaidi.
Katika mkutano na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, Matiang'i alisema kuwa wanasiasa wanaotumia vyeti bandia kujikweza kisiasa watapigwa darubini kali na asasi zinazohusika.
I want to assure the country and the IEBC that we will be able to confirm the credibility of any certificates presented to the Commission in good time.
At the stage of presenting to IEBC, we shall have representatives from each of these state agencies there as well.
Waliokwepa mtego hii sasa watahitaji maarifa zaidi kuruka kiunzi hicho wakati huu, jambo ambalo limepongezwa na wale wanaotaka kuingia siasani kama Janet Muthoni ambaye amesema litamaliza uozo wa hapo awali.
Manake watu walilipa pesa, manake watu walikaa pale wakapoteza muda wao mwingi, na nyinyi mkachukua mkapokea pesa, naye pia mkamkabidhi cheti au stakabadhi fulani. Basi ni lazima pia hivi vyuo viwajibike.
Zikiwa zimesalia siku 136 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, itakuwa kibarua kigumu kwa washikadau hawa kuweza kutathmini uhalali wa stakabadhi za baadhi ya wagombezi, na hasa ikizingatiwa kwamba kwenye uchaguzi mkuu uliopita wengi wao waliweza kupata vibali kutoka kwa mahakama.
Why would you need to go to court for a judge to determine whether or not you went to school?
Baadhi ya viongozi ambao waligombea nyadhifa za ugavana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 walisoma katika taasisi mbalimbali na kupata vyeti hivyo, ila wizara itachunguza walivyohitimu katika shule.